Wakizungumza wakati wakipatiwa mafunzo ya namna bora ya matumizi ya fedha, wameeleza kuridhishwa na hatua ya elimu hiyo inayotolewa, huku wakieleza mategemeo yao pale watakapolipwa fidia hizo ili kupisha ujenzi wa mradi huo.
Tumepata mafunzo hapa ya kufungua akaunti. Matarajio yangu kupokea pesa yangu kwa usalama, na nikishaipokea hiyo pesa yangu kwa salama, nia na mazumuni ni kwenda kujenga huko nitakopata kiwanja, na kama kitabaki kiasi fulani, matarajio yangu ni kujiendeleza kwa biashara.
Shukuru serikali kwa uwezo waliotuletea wa kuweza kulipa fedha zetu wananchi ambao wakazi wa Mto Mkavu. Kwamba nasema kwamba natoa shukrani sana kwa zoezi hili la kupata hela zetu.
Sasa hivi matarajio yetu ni kufungua hivi akaunti na kuendeleza watoto wetu hasa kwenye kusoma na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Na gesi kama gesi tunashukuru imetuinua watu wa Lindi kwa sababu tutapata ajira.
Viongozi wa taasisi za kifedha wameeleza madhumuni ya elimu hiyo wanayoitoa kwa wanufaika hao tarajali.
Tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanufaika hawa wanafungua akaunti katika benki yetu, lakini katika kufungua akaunti kwenye benki yetu ya NMB tunapata pia fursa ya kuongea na wananchi kuhusiana na namna bora ya kutunza pesa zao katika akaunti zao. Lakini sio hivyo tu, tumeweza pia kupata fursa ya kushirikiana nao katika masuala mbalimbali, hasa elimu hii ya namna ya kujiwekea malengo ya pesa ambazo wanazipata, lakini pia namna bora na ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutunza pesa zao, ikiwemo kuwa na nidhamu katika matumizi ya pesa zao ambao wanaenda kuzipata.
Kaya 109 zinategemea kuhama katika mtaa wa Mto Mkavu kupisha ujenzi wa mradi wa gesi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 5.2 zimetolewa na serikali ili kuwalipa fidia wakazi 693 wa mitaa hiyo miwili.